Sasa Bwana Abdalla Kingwande, turudi sasa hapa jijini Dar es Salaam tukizungumzia mnyama Simba akiwa kwenye machinjio yake. Ingawa sasa hivi yale machinjio yamekuwa kama nuksi kwao. Kila wakikutana na timu wanaadhibiwa kwenye uwanja wao. Sasa leo ni marudiano kati ya
Esperance de Tunis ya Tunisia anakuwa ni mgeni leo.
Mgeni Mwenyeji ni Simba leo.
mwenyeji ni Simba Sports Club. Exactly.
Hebu tazama kwa uwezo na nguvu ya Simba kwa sasa ambako Simba imekuwa tia maji maji kwelikweli. Imekuwa ni Simba ambaye ni pressure inawapa vidonda vya tumbo wa mashabiki na wanachama ya klabu hiyo. Lakini kwa sasa kuna ongezeko la wachezaji kwenye hili dirisha dogo, tukimtazama Mwamba Lusaka Clatous Chama, lakini pia na wengine wengine ambao wamekuja kuongeza nguvu. Ongezeko hili la dirisha dogo linaweza likaleta matumaini siku hii ya leo ya mechi ya marudiano.
Profesa Mandela, moja ya sifa kubwa ya Simba ama wenyewe wanavyojiita kama ni mnyama, ni moja ya timu ambazo zinafanikiwa ama zimefanikiwa kuchanga karata zao vizuri pale ambako wanakutana na timu za kutoka mataifa ya Uarabuni. Pasi na shaka leo Simba anaweza akafanya vizuri kwa sababu amekuwa na rekodi nzuri sana kwa timu za ukanda wa Kiarabu na mara nyingi sana Profesa, hata wenyewe hivi vilabu vinavyotoka ukanda wa Kiarabu, tunasema ukanda wa UNAF, mara nyingi sana wanapokutana na Simba hususan katika dimba la Benjamin Mkapa wanapitia wakati mgumu sana. Na ikumbuke mechi leo Profesa imekuwa saa 10, lakini kidogo kinachonipa hofu Profesa Mandela kwa upande wa Simba ni mabadiliko ya wachezaji wao, kwa sababu kumekuwa na maingizo mapya matano Profesa Mandela, ambayo kocha wao Steven Barker wote amewaingiza katika kikosi cha kwanza. Ukiangalia mechi ya juzi ya ligi Simba ambao walicheza, wale wachezaji wake wageni wote watano walicheza Profesa Mandela. Na katika pre-match meeting ya jana, Steven Barker alithibitisha kwamba mechi ya leo atatumia silaha zake mpya zote za kigeni, hakuficha. Unajua Mandela, Simba wameingiza maingizo matano ya kigeni. Upande wa goalkeeper nafasi ya Pimpin Kamara amekuja goalkeeper Kasana kutoka Gambia. Ni mmoja wa goalkeeper ambao wazuri na tumeona amefanikiwa kucheza mechi mbili za Simba ambazo za kimashindano na amekuwa na save zaidi ya sita Profesa Mandela. Huyu ni Kasana, goalkeeper mwenye mwili mkubwa, ametokea Gambia. Isitoshe pia Simba wamefanya maingizo mapya mengine manne. Wameingiza viungo washambuliaji wawili wenye kalba ya kukaa na mpira na kufanya vizuri. Kuna huyu Clatous Chota Chama ambaye ni legend wa Simba Profesa Mandela. Kwake yeye Simba ni nyumbani, amerudi. Lakini kuna midfield kutoka Senegali ambaye juzi kati Profesa Mandela alitrend sana mtandaoni ikisemekana kwamba katika kiuno chake kuna vitu ambavyo vimekuwepo ambavyo haimaanishi kwa mwanamume kuvaa vitu hivyo, lakini kwa Afrika Magharibi wanasema ni tamaduni zao.
Ambazo ni Ambazo ni kwa tamaduni za
Lassana Gueye. Na mimi kwa tamaduni za Kiafrika wanaita culture.
Culture.
Huku kwetu tunaita shanga.
Shanga.
Inasemekana kuna mechi moja Lassana Gueye alionekana akiwa na hizo urembo. Mimi naita urembo. Maana shanga ni urembo kwa sisi
Kwa hiyo kwa tafsiri tu ya mashabiki wa Kitanzania hasa hawa watani wa jadi Young Africans, inasadikika kwamba wanasema mnyama Simba au viongozi wa Simba hasa benchi la ufundi, tukizungumzia tajiri mkubwa Mo Dewji amemsajili shoga.
Ni neno gumu kidogo kulitumia kwenye media.
Kwa mashabiki, lakini kwa mashabiki
Profesa, mashabiki ni watu ambao Exactly, upo sahihi Profesa.
ninayo clip hapa ya Sasa hizi kauli natakiwa tuzitengue.
Sasa Unajua kutengua kauli kupitia Wasamalia itakuwa ngumu Profesa, kwa sababu shanga ni urembo kwa sisi wa Afrika.
kupitia Wasamalia TV. Ndio.
Tunaona hata sisi kwa tamaduni zetu Tanzania kuna baadhi ya makabila yakiwemo Wamasai Profesa, wa kiume wamekuwa wakivaa shanga kwenye shingo zao, kwenye mikono yao, kwenye miguu yao.
Tatizo kwenye kiuno.
Sasa, yule Msenegali Profesa, yule Msenegali.
Yani mimi sizungumzii Tutaingia pia.
Lassana Gueye.
Tutaangalia
Lassana Gueye. Yeye ni Lassana Gueye. Yeye ni Msenegali.
Lassana Gueye.
Lassana Gueye. Yeye ni Msenegali. Sasa kabla ya kuingia Profesa, tunataka tujue tamaduni za Wasenegali zikoje.
Tutaingia hapa, tutazama hapa.
kwa sababu Hata Yanga Profesa Mandela miaka ya nyuma waliwahi kuwa na kapteni wao walikuwa wanaitwa Shishimbi. Na yeye alikuwa anavaa shanga kwenye miguu yake vikuku. Simba nao walichukua nafasi hiyo kuwakebei sana Yanga kwamba ameleta mchezaji anavaa vikuku. Lakini kwa Kongo kuvaa vikuku ama shanga za miguuni ni kawaida, ni kitu ambacho hakina staajabu. Labda kwa taifa letu la Tanzania kidogo unaweza ukashangaa. Kwa hiyo kwa Alassane Gueye kuvaa shanga kwenye kiuno chake kwa mujibu ya au walioona, mimi nadhani ni tamaduni za kule Misri na no, za kule Senegali ambazo sitaki niziingilie sana kwa sababu mimi na wewe Profesa Mandela sisi ni wa Tanzania. Okay, of course tukirudi katika maingizo mapya kama nilivyokuambia, Simba wameingiza maingizo mapya matano.
hatari kubwa sana.
Kuna Kasane goalkeeper kutoka Gambia, kuna Alassane Gueye kutoka Senegali, kuna Oula kutoka Ivory Coast, pana pamoja na kuna huyu bwana mdogo ambaye ametoka hii timu ya Tanzania ambayo ni Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunategemea kuviona leo kwa Simba kutokana na maingizo mapya. Lakini kwangu mimi Simba kucheza na Esperance de Tunis nawapa credit kwa sababu hawajawahi kufanya vibaya pale wanapokutana na Waarabu hususan katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo all in all mimi Simba nawapa asilimia 80 ya kushinda katika mchezo wa leo, Profesa Mandela.
Asilimia 80 Bado masaa
80 ya ushindi wao leo. Nadhani itakuwa ni ushindi wa kwanza kwa Simba, Profesa, kwa sababu wamecheza mechi tatu. Mechi ya kwanza walifanikiwa kupoteza katika dimba la taifa hilo hilo na Petro Atletico ya Angola. Hawa ni wazalishaji wa mafuta ya petroli kule Angola. Na mechi ya pili Simba, Profesa, alisafiri kwenda katika viunga vya Mali, nchi ya Mali pale katika jiji la Bamako, alipoteza 2-1 kutoka kwa Marini. Hawa ni mabaharia wa kule Mali. Na mechi ya tatu wakaenda Tunisia akapoteza pia na Esperance de Tunisia. Kwa hiyo Profesa Mandela, Simba michezo mitatu ya awali ya mkondo wa kwanza yote amepoteza. Maana hana pointi hata moja.
Kwa hiyo ni Simba
Leo ni mchezo wa nne ambao ni mkondo wa pili, Simba akicheza na Esperance de Tunis atafute walau pointi 3 kwa sababu jana wale Stade Malien wametoa sare na Petro Atletico Angola, Profesa. Kitu ambacho kimewafanya Stade Malien wanaongoza kundi wakiwa na pointi 8, Profesa. Anafuatia Esperance de Tunis ana pointi 5, Profesa. Na huyu Petro Atletico sasa na yeye ana pointi 5 lakini amekuwa na magoli mengi ya kufungwa. Kwa hiyo lile kundi ukiangalia, Profesa, Stade Malien ana pointi 8, Esperance de Tunis ana pointi 5, hawa Petro Atletico ana pointi 5, Simba pekee, Profesa, ndo ana pointi katika ile kundi. Kwa hiyo tafsiri inakujaje, Profesa Mandela, kwamba Simba akifanikiwa kushinda mchezo wa leo atafanikiwa kuvuna pointi 3, bado atakuwa anaburuza mkia kwenye kundi lake. Sasa ili Simba afanikiwe, Profesa, akitoka hapa anaenda tena Angola kukutana Petro Atletico, Profesa, ambaye alifanikiwa kumfunga Simba nyumbani. Ikumbuke jana Petro Atletico ametoa sare katika dimba lake pale jijini Luanda, kitu ambacho kimewauma sana. Na Simba sasa tarehe 13 anaenda Angola, Profesa. Je, Petro Atletico atakubali kuwa daraja kwa Simba apate pointi 6 ama Petro Atletico anataka pointi 3 apate pointi 8 ili na yeye awe katika miongoni mwa timu zinazotarajia kwenda katika robo finali? Ni mechi ngumu na ni mtihani mkubwa kwa Simba, Profesa, kwa sababu amekuwa haja ni kwa mara ya kwanza Simba tangu aanze kushiriki klabu bingwa kucheza mechi tatu pasiko kupata pointi hata moja. Hii ni historia mbaya kwa Simba na kitu ambacho kimewashtua wana Msimbazi, Profesa. Lakini kwangu mimi sioni kama taa ya kijani kwa Simba kwa robo finali mwaka huu, sioni, Profesa.
Kwa hiyo leo mashabiki na wanachama wapenzi wa klabu ya Simba wategemee kwamba ushindi upo kwenye madhabahu yao ya uwanja wa Benjamin
Ushindi wanaweza kupata Simba, lakini je, una maana gani?
Umesema asilimia 80.
80, sifuti kauli yangu. Simba anashinda mechi ya leo.
Yeah.
Bila shaka anashinda.
Bwana, ulikuwa nami Profesa Mandela hapa, lakini na Abdalla Kingwande alikuwa na kuangazia mechi zote tafu kwelikweli, mechi ya jana ya Young Africans na Al Ahly ya nchini Misri, lakini pia leo hapa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, mnyama Simba akilindima na ex Tunisia.